Mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la tano, na mada ambayo tutakuwa tukihusia katika juma hili ni habari njema ya hukumu, ikiwa ni katika wiki ya Aprili 22 hadi Aprili 28. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi, na wakati huu ambao tunaenda kuzamia neno lako, tunaomba ukaweza kutupatia Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia yale ambayo tutanena yawe sawasawa kulingana na Biblia. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 14 aya ni ya 7 ambayo inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linaweza kutufanya tuweze kumcha Mungu ni kwa sababu tunatanabahi muda umetupa kisogo. Kwa hivyo kuna ujumbe wa wakati hapa, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Alafu kisha baadaye tunamsujudia kwa sababu amezifanya mbingu na nchi. Kwa lugha nyingine, yeye ni muumbaji. Hukumu inafunua wema na neema ya Mungu na kwamba yeye ni wa haki na mwenye rehema. Pia kwa namna anavyoshughulika na waliookolewa na hata waliopotea. Na juma hili tutaweza kuangazia ama tutachunguza mada za kina za hukumu kuhusiana na pambano kuu linaloendelea ulimwenguni, na tutaangalia hasa juu ya kile kinachotokea wakati watu waaminifu wa Mungu wenyewe wanapokabiliwa na hukumu itakayokuja isiyoepukika. Ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 24, 25, na pia ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 17, 30, 31 inasema kuna wakati ambao Mungu ameweza kuweka ambapo atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hivyo hukumu ni kitu ambacho ni lazima kitakuwepo. Na kabla ya hukumu mara nyingi Mungu huwa anawaonya watu wake, kama vile ambavyo tumekuwa tukijifunza katika wiki ambazo zimepita. Kwa hivyo lazima Mungu alete wajumbe wake waweze kuwaonya watu kuwa kuna hukumu ambayo inakuja. Kumbuka wakati wa Nuhu Injili iliweza kuhubiriwa kwa miaka 120 kuweza kuandaa watu kwa hukumu ambayo ilikuwa inakuja. Na wakati pia huu kuna ujumbe wa malaika watatu ambao tunaona ni injili ya milele ambayo inaweza kutangazwa kabla ya mavuno, kabla ya mwana wa damu kuja kuvuna. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa ujumbe wa malaika watatu unawaandaa watu kwa hukumu inayokuja. Kwa hivyo wale ambao pengine hawatasoma kitabu hiki ambacho ni cha Ufunuo, kuna mambo ambayo watakosa. Ukijua mtihani unakuja, lazima uweze kufanya matayarisho ambayo ni bora. Iwapo utafanya matayarisho, unaweza ukayumbishwa yumbishwa na mtihani. Kwa hivyo ni vema watu waweze kusoma kitabu cha Ufunuo kama vile ambavyo tulisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 1:3 ambayo inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Licha ya kuwa unasoma, lazima pia uweze kuyashika. Kwa hivyo mambo haya yataweza kutufanya tuweze kuwa tayari katika mambo ambayo yanakuja. Kumbuka pale mwanzo shetani aliweza kuiwekea doa tabia ya Mungu, pale ambapo alikuwa akisema Mungu sheria zake pengine ni ngumu kuzishika, ni ngumu pia. Ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 14:12, pia usome katika kitabu ni cha Ezekieli 28 kuteremuka, unaweza kupata kuwa shetani alitaka kujiinua zaidi ya Mungu, alitaka kuchukua nafasi ya Mungu. Hivyo basi ni kana kwamba alitaka kumdhalilisha Mungu. Na katika hili tuliweza kusoma kuwa aliweza kutupwa humo duniani. Kwa hivyo shetani yeye alikuwa akijaribu kusema kuwa alikuwa na madai kuwa Mungu si mwenye haki, lakini Mungu alitaka kudhihirisha tabia yake. Ndiposa tunaona anamtoa mwana wake wa pekee pale msalabani, anaweza kufa. Kwa hivyo huu ni udhihirisho kuwa tabia ya Mungu ni upendo. Kwa hivyo shetani pale anapoteza kwa sababu Mungu ameweza kudhihirisha. Yeye ni madai tu anayo. Sijui kati ya madai na udhihirisho ni kitu gani ambacho unaweza kufuata. Siku ya Jumapili ni umuhimu wa saa ya hukumu. Na ukiangalia katika kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo kinajikita katika kilele cha pambano la muda mrefu kati ya wema na uovu.
Lusifa, malaika muasi, alipinga haki, uadilifu na hekima ya Mungu. Alidai kwamba Mungu hakuwa wa haki na alikuwa dhalimu kwa jinsi alivyotawala ulimwengu. Hukumu ya mwisho ya Ufunuo ndiyo kiini kabisa cha pambano hili dhidi ya tabia ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anaweza kudhihirisha tabia yake kama vile ambavyo nimesema. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14:7 tunaweza kuona ni ujumbe wa wakati, kwa sababu inasema mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa hivyo ni muda, ni ujumbe wa wakati ambao lazima uweze kuchukuliwa kwa dharura. Kwa hukumu ni sehemu ya suluhisho la mwisho la Mungu kwa tatizo la dhambi. Katika pambano kuu kati ya wema na uovu katika ulimwengu, Mungu alijibu mashtaka ya shetani msalabani, lakini katika hukumu anadhihirisha kwamba amefanya kila kinachowezekana kuokoa na kutuongoza kwenda msalabani. Sisi ni wa thamani sana kwa Mungu kiasi kwamba ulimwengu wote unasimama kidogo ili kuangalia chaguzi tulizofanya kuhusiana na kusihi kwa Roho Mtakatifu na ukombozi uliotolewa bure na Kristo katika msalaba wa Kalvari. Hukumu ni sehemu muhimu ya Injili, na hili tutaweza kulithibitisha kwa sababu habari njema ya Injili ambayo inatangazwa katika Biblia inaweza kuandaa watu kwa hukumu ambayo inakuja. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 1:18 ambayo inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu iko juu ya uovu na uasi ambao unatendwa na wanadamu katika ulimwengu huu. Ukisoma pia katika kitabu ni cha Warumi 2:16 ambayo inasema, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo tunaona Mungu anahukumu wanadamu sawasawa na injili ambayo iko katika neno lake. Kwa hivyo mambo haya mawili hauwezi ukayatenganisha, ni mambo ambayo yanaenda sako kwa bako. Hukumu si kwa sababu ya Mungu, kwa sababu tunajua hukumu inamnufaisha binadamu, kwa sababu Mungu anajua mambo yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Si lazima aweze kuandika kumbukumbu ndiposa aweze kukumbuka, anajua. Kwa hivyo kumbukumbu zile ambazo anaandika ni kumnufaisha mwanadamu ili aweze kuona uwazi wa Mungu, aweze kuona kwa hakika hukumu ambao Mungu anapatiana ni hukumu ya haki. Kwa hivyo hakutakuwa na pingamizi yeyote kuwa yale ambayo umehukumiwa nayo si ya kweli, yataweza kudhihirishwa bayana kuwa ni kweli kabisa. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura yake ni ya 20 aya ni ya 12, Biblia inasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Kwa hivyo tunaona matendo ndiyo ambayo yataweza kumhukumu mtu, lakini tunajua pia matendo hayawezi yakamfanya mtu kuokolewa, lakini matendo yanadhihirisha tunda ambalo liko ndani yako, iwapo ni tunda la roho ama ni tunda la mwili. Ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso, kitabu ni cha Waefeso sura yake ni ya 2 aya ni ya 8 kuteremuka. Kitabu ni cha Waefeso sura yake ni ya 2 aya ni ya 8 hadi 10 nasema, kwa maana umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hivyo tunapaswa kuenenda katika matendo ambayo ni matendo sahihi, kama vile ambavyo tumeweza kusoma katika 10 ambayo inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kwa hivyo mtu ambaye ameumbwa upya, mtu ambaye amemkubali Yesu, matendo ambayo ako nayo ni matendo, pengine tunaweza sema matendo ambayo yanadhihirisha kuwa imani yake inafanya kazi, kwa sababu unaweza kuwa na imani ambayo haifanyi kazi, ambayo pengine haidhihirishi kuwa umeakisi tabia ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo mtu ambaye amemkubali Yesu, tunajua Yesu anafanya ile kazi nzuri ya kuweza kumfanya aweze kuwa na matendo mapya ambayo pengine yale ya kitambo anaacha ya giza, anaweza kuingia katika mwanga wa Yesu Kristo. Mungu ameweza kutukirimia Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika kuyatenda yale ambayo ni mazuri. Na tunaweza sema Mungu ama ukipenda Kristo ndiye chanzo cha kila kitu kizuri ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 1 kuteremka chini utapata kuwa hakuna kitu kizuri ambacho kiko katika dunia hii, vyote vinatokana na Mungu. Ukweli kwamba watu waliokubaliwa na Mungu wanawakilishwa kama waliosimama mbele za Bwana wakiwa wamevaa mavazi machafu, unapaswa kuleta unyenyekevu na kuchunguza moyo kwa kina kwa wale wote wanaokiri jina lake. Wale ambao kweli wanazitakasa nafsi zao kwa kuitii kweli watakuwa na sifa ya unyenyekevu zaidi juu yao. Kadiri wanavyozidi kutazama tabia isiyo na mawaa ya Kristo, ndivyo shauku yao ya kufanana na sura yake itakavyokuwa na nguvu, na ndivyo ambavyo hawataona usafi au utakatifu ndani yao wenyewe. Lakini wakati tunapopaswa kutambua hali yetu ya dhambi, tunapaswa kumtegemea Kristo kama haki yetu, utakaso wetu na ukombozi wetu. Hatuwezi kujibu mashtaka ya shetani dhidi yake. Kristo pekee ndiye anayeweza kufanya maombi yanayofaa kwa niaba yetu. Ana uwezo wa kumnyamazisha mshtaki wetu kwa hoja ambazo hazitatokana na ustahili wetu, bali ustahili wake mwenyewe. Kwa hivyo mtu ambaye amemkubali Yesu anakuwa na ustahili wa haki ya Yesu Kristo. Kwa hivyo si matendo yake, yale ambayo yanatokana na yeye ni matendo ya Mungu, kwa sababu amemkubali Yesu Kristo, anakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo kinatangaza kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Kitabu cha Danieli kinafunua wakati hukumu ilipoanza. Hatima ya wanadamu wote imeamuliwa mbinguni, chumba cha mahakama. Wema unatawala, ukweli unashinda, haki inatawala. Hii ni moja ya matukio ya ajabu zaidi ya kustajabisha sana, ya kuvutia mno katika maandiko yote. Na habari njema ni kwamba mwisho wake ni mzuri sana kwa watu wa Mungu waaminifu, wale waliovikwa haki ya Kristo. Kwa hivyo tunaona Mungu alichukua Danieli katika jonzi ya kiunabii kutoka kwenye machafuko ya pambano la dunia kwenda katika utukufu wa patakatifu pa mbinguni na kuketi kwa mahakama kuu ya ulimwengu, ambapo Kristo mtawala wa haki wa ulimwengu huu anapokea kutoka kwa Baba yake ufalme ambao ulikuwa wake kwa haki. Siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi tunaweza kujifunza kuwa Yesu ni habari njema ya Injili, kwa sababu tunajua Injili inamtangaza Yesu Kristo. Na pasipo Yesu Kristo hakuna jambo ambalo linaendelea. Tumeweza kuona ukiwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu anashinda vita kwa niaba yako. Utakuwa umevishinda kwa sababu anayekupigania ameshinda. Soma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ya 5 aya ya 1, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu cha kuvunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala nchi ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia kwa sauti kwa kuwa hapakuonekana mtu anayestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Tunaweza kuona jambo hili liliweza kumtia hofu Yohana hata kulia, kwa sababu aliweza kuona hakuna mtu ambaye aliweza kustahili kukifungua kile kitabu. Kwa hivyo aliweza, ni kana kwamba kitabu kile kilikuwa na uzito fulani, ndiposa hakuna mtu yeyote aliyestahili kukifungua ama angeweza kukifungua isipokuwa yule mmoja tu ambaye alikuwa ameshinda.
Na tumekuwa tukisema tukimtumainia Mungu anaweza kutupatia zile nguvu za kuweza kushinda. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa hivyo tunamuona mwanakondoo ambaye ni kana kwamba alikuwa amechinjwa. Kwa hivyo hapa inatupeleka pale ambapo Yesu msalabani anaweza kufia ulimwengu. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambao ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kukizifungua muhuri zake, kwa kuwa alichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hivyo tunaweza kuona kuwa jambo ambalo Mungu aliweza kulifanya msalabani kumtoa mwana wake wa pekee ni jambo la ukombozi kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Wanaweza kupewa nguvu, wanaweza kuwa washindi. Kwa hivyo tunaweza kuwa washindi iwapo tutakubali kile ambacho Yesu aliweza kukifanya msalabani. Na vile ambavyo tunaweza kukubali ni kutenda sawasawa na kile ambacho kimeandikwa katika neno lake. Ukiweza kusoma, hatupasi kuogopa. Yesu amesimama kwa ajili yetu katika hukumu na nguvu za uovu zimeshindwa. Hukumu inatolewa kwa kukabiliwa kwa watu wa Mungu. Ukisoma Danieli 7:22, kusudi la hukumu si kutafuta jinsi tulivyo wabaya, bali kudhihirisha jinsi Mungu alivyo mwema. Tumefikia mwisho wa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunaweza kurudishia shukurani kwa kuwa tumeweza kudhihirisha kuwa wewe ndio unayestahili sifa zote na unastahili kuabudiwa kwa sababu uliweza kumshinda shetani pale msalabani. Tunaomba ukaweza kutuvuvia Roho Mtakatifu, akaweza kutupatia Roho, akaweza kutupatia nguvu za kumshinda shetani. Na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.